Chomoza, a hub of hope.
Right. Tunaendelea na somo letu na pole kwa kutusubiri. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea na wewe ambaye umekuwa ni mwanafunzi bora wa thamani kubwa kwetu. Karibu sana Dr. Eli.
Asante Baba Jimmy.
Ndio. Last week sikuwepo na ninaamini ya kwamba mlikuwa mmenimiss na mimi nilikuwa nimewamiss.
Mhm. Sana, misa.
Nilifurahi kupata simu yenu, hakika nilibarikiwa sana na nilimshukuru Mungu kwa sababu mlinikumbusha.
Amen.
Napendaka dokta unavyosemaga neno lako moja nalipenda sana, zuri sana, huwa nalitumiaga, sisi tuko hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, lakini tuna wanafunzi ambao wako huko wanatufuatilia. So hawa wanafunzi, chochote tunachotakiwa kufanya, tunachosema inabidi tuseme ili waweze kukisikia. So nilipopata ile simu nikasema he, kumekucha. Kwa hiyo hapa sina jinsi, inabidi tukubali matokeo kwamba zile comment zilifika comment 100. Nilipofika comment 100 mimi nikaa tena sina ujanja. Niwashukuru sana, mmekuwa ni baraka kwetu. Unajua unapoacha muda wako alafu unakuja unaandika pale chini, hatuchukuli kama ni kitu chepesi kwetu, tunakichukulia ni kitu kizito na tunaheshimu sana. Yaani usifikie komenti yako, sisi tunapoiona tunaichukulia rahisi. Sisi kama timu yote Chomoza, Samu, Evans, Dr. Eli, tunaiheshimu sana sana sana. Dr. mimi niseme asanteni sana kwa last week, lakini kwa wale watu ambao waliacha muda wao kwa ajili ya kucomment.
Asante.
Kidogo tuna lipi la kuambia?
Tuwapenda, hakuna cha ziada hapo.
Amen.
Na wanajua.
Zaidi ya kuambia tu na wanajua, obvious wanajua tunawapenda.
Yeah. Yeah.
Karibu.
Asante, asante mwanangu.
Karibu sana.
Asante ndugu mtazamaji mpendwa, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Muumba ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza maisha darasa endelevu. Ni muhimu mno kuendelea kujifunza ili kuruhusu connections za ubongo wako kufanya kazi, kwani neurons, kila neuron moja ina connections trilioni 3. Ukitilia maanani utapata picha ya kwamba trilioni 3 mara 100 milioni ya neurons tunapata trilioni 100, tuseme, yeah, something like that.
Unamaanisha nini neuro?
Neuron ni system ya brain inavyopeleka umeme wake unavyotembea. Okay? Kwa hiyo kuna trillion kwa cell moja,
Kwa seli moja.
neuron moja, connections. Na sisi maisha yetu dunia hii haswa sasa hivi we doing better, tuko sekunde bilioni 3, bilioni something around there, you see. And now itakuwa tunaishi kwa muda kwenye 95 miaka,
Okay.
maanake connections nyingi hatuwezi kuzitumia hadi tuondoke dunia hii.
Sawa. Understand.
You see, 20, 30 around pale, lakini miaka yenyewe ni 95, we improving, lakini zamani ilikuwa 30, 65.
Hapo. 90. Yeah.
Manake muda tunaoishi ni mchache kuliko uwezo tulio nao kuconnect na universe.
Ni mchache.
Kwa hiyo kila unapojifunza upya unaruhusu neurons kuoperate kwa namna tofauti
Okay. Na inategemea na kitu chochote kiwe kipya.
ya kila kitu. Unajua, ukiangalia kwa karibu cells za brain ambako neurons zina operate kusafirisha neutron, umeme inavyopitia kuconnect na universe, shape yake ile ni sawa na universe moja tu,
Aha. Ndio. Okay. All right.
you see. Kwa hiyo utapata kwamba brain inaelekea ni universe, hiyo ni physical.
Ukiona kwa macho hapana, lakini unavyo examine kwa mashine kuisoma, unapata picha kwamba ni connections na universe. Kila mmoja ni universe. Na black hole ndio kule tunakopata ndoto na kadhalika, jonzi, kila kunapotokea mlipuko, nebula inaposomeka, kila black hole inapofunguka, ndio maana kuna infinity kwa universe ya kila mmoja. Ila neurons zina uwezo wa kufungua connections ama kupunguza. Ukiwa unajifunza unafungua, usipojifunza unapunguza. Hakuna kukaa neutral. You see that? Hata ukiwa una practice domain fulani, unapiga guitar, unaimba, ukiacha muda mrefu something itakwenda wrong.
Inafunga.
Yeah, inapungua, sio inafunga. Ni kupunguza ama kufunguka, kuongeza. Na inafanyika automatically. Wewe ndio unatoa ruhusa. Ukiwa na curiosity, udadisi kwa jambo jipya, unaruhusu system ile kufunguka.
Okay. Curiosity.
You see that?
Ule udadisi.
Yeah, udadisi, curiosity. Sasa sisi Afrika tulibaki nyuma sana kwa sababu dini iliyokuja kutoka kwa wageni na vitu vingine, wakoloni wale, na vitu vingi vinatufanya tushikilie kile tu, hatuna curiosity kwa vya ziada. Unaona wenzetu wametupiga hatua moja mbele, wamekuja sasa na AI.
Ah, hiyo ndo hatari kabisa.
Na AI yenyewe sasa inakuwa danger, inawatishia wao wenyewe kwa sababu open AIs ni nyingi, alafu kiasi cha kwamba sasa hivi inaanza kudevelop kwa sababu ni data nyingi na kasi ni mkali kwa internet sasa hivi, manake inaanza kuwa na uwezo kama vile independent.
Ndo hatari kabisa.
Kwa sio independent, there are people behind, kuna watu wanafanya kazi. You getting that? Sasa hivi imeshatengeneza virus genetic kabisa, kule Marekani wameshafanya. So tunavyokwenda sisi binadamu na curiosity yetu, of course wao wana steps mbele kuliko sisi, kwa sababu sisi tumeganda, hatuna curiosity kwa mwendelezo, kwa kuwa bado tuko kwenye basics. Takula je, takunywa je, tavaa vipi? Maisha yenyewe mfumo wake ulivyokaa ni kizuizi. Hata education haifungui curiosity kwetu, tunabaki tu na maandishi yale yale tuliyosikilia. Kwa hiyo ubongo haufunguki ipasavyo. You see that? So it's really very dangerous kwetu kwa miaka 65 hadi 95 ya kuishi, na wanaofika 95 wakiwa sawa ni wenye kutunza amani, wanaoelewa maana ya amani. Asilimia kubwa ya watu wanakata tamaa akiwa mid 60. Maanake tuna muda mchache, ndugu mtazamaji, kuishi dunia hii kuliko uwezo tulio nao. Think about it. Well, tuendelee na somo letu. Tuliishia pale tulikuwa tunaongelea kusisitiza kuhusu utumishi katika Baraka, msingi namba 5, majira. Wengine anafanya vyote hivyo, lakini majira yanabadilika pia, lakini yanabadilika ndivyo sivyo.
Hali inazidi kuwa mbaya.
Yani majira yaliyopita yalikuwa magugu, majira yaliyofuata na kuwa visiki, inakuja vichaka, yani uelewi. Tulisema inabidi uverify katika utumishi wako, sadaka zako, usahili wako na misimamo yako. Turudie hapo. Kuna watu waliuliza sasa, katika utoaji tulisema kwamba unaweza ukasaidia mtu, nadhani unampa maskini, kumbe unampa mwenye shida. Alright? Tulete mwanga kidogo tofauti kati ya maskini na mwenye shida.
Vitu viwili tofauti hapo.
Yeah. Kwanza zingatia, kuna tofauti kati ya maskini na umaskini.
Maskini na umaskini.
Umaskini.
Okay.
Get that? Yaani kuna tofauti kati ya maskini na umaskini.
Na umaskini.
Umaskini ni laana na inaweza ikarithiwa kulingana na vizazi vilivyopigwa hadi generations 4. Wanaotoka pale ni wale ambao wametengeneza udadisi upya kuelekea kwa muumba, source ya nishati ya uzima na uhai. Anaweza katoka, lakini la sivyo umaskini unatiririka. Utakuta kabisa babu mzaa babu yako alianzia hadi kwako, right?
Kwa inaenda kwenye ile generation 4.
Yeah, umaskini ni laana, lakini maskini hatujajua kama amelaaniwa au la. Alright? Tunaendelea taratibu. Maskini ni yule ambaye amepungukiwa na rasilimali kumtoa katika hali tete ya kuishi, kutokuweza kukidhi mahitaji yake. Amepungukiwa na rasilimali, na yeye rasilimali inaweza kuwa finance, inaweza kuwa vitu vya kutekeleza, bado ana maono.
Ana ndoto.
Alright? Ana ndoto, thank you. Bado ana ndoto maskini. Sisi sote hapa tulipitia stage hiyo. Hata ndugu naye tutazama, unajua hilo. Right? Ile pale sio laana. Yule pale maskini amepungukiwa na resources za kumwezesha kutoka pale alipokwama, lakini anajua perspectives zake ziko clean, ana some prospect, anatamani angefika sehemu pale, lakini amekosa, amepungukiwa tu na resource. Ni sawa na mtoto ambaye ana akili shule, lakini hana mtu wa kumlipia ada. Alright? Maskini ni circumstantial. Umaskini ni hali ya kudumu. Maana tumeshapata picha hapa, maskini amepungukiwa na resource. Akiwezeshwa kwa vigezo vile ambavyo ni pungufu kwake, anainuka. Alright? Lakini mwenye shida ni yule ambaye amevurugika, amevurugwa na mambo ya kimaisha. Anaweza kawa ana rasilimali na hadi rasilimali hiyo hatambui. Mwenye shida ni yule ambaye anahitaji msaada tofauti na jinsi watu wanavyoweza kumkisia. Unaweza ukampatia suluhu sio yenyewe. Mwenye shida suluhu yake yeye mwenyewe inabidi afunguke ili apatiwe msaada. Anaweza kawa na kipato pia, lakini wewe unamuona maskini kwa sababu ana shida. Inaweza kawa psychological, inaweza kawa emotional, inaweza kawa waliwanyang'anya mali, walikuwa wanatakiwa warithi wao, kwa mfano urithi wao umenyang'anywa,
Okay.
Tayari ni shida hapo.
Yes.
ni shida. Sasa wakati ule anapohangaika anaweza kawa ombaomba, kwani miongoni mwa ombaomba kuna maskini moja moja ambao ukimpatia rasilimali fedha, ukimpatia rasilimali mawazo, utamuona tena anaomba hela njiani, mtaani. You there?
Yes.
Amekosa resource, akipata resource anaondoka, utamuona tena pale.
Anaondoka.
Lakini mwenye shida ameganda, kwa sababu hata mawazo, mfumo wa mawazo, Mfumo hautembei tena sawa.
Atabaki.
Alifanya taraka, imemwacha na majeraha. Aligombania watoto na yeye alitaka watoto, imemletea majeraha. Mwisho wa siku anakuwa kama enslaved na mawazo yale, ana shida. Ndio utakuta kuna watu wanakuwa sensitive, ndio dunia ya leo. Unamshauri haishikiki, ukimkosoa umemkosea
Hivi ni kwa nini?
kwa sababu ya shida, na huyo mtu hayuko tayari kufunguka kwa unyenyekevu kupata msaada, lakini bado anaomba msaada ambao hata yeye mwenyewe hajui kama anahitaji msaada wa namna hiyo au la.
Okay.
Kwa hiyo asaidiki hadi ajisaidie mwenyewe. Maskini anasaidika.
Akubali. Okay.
Alright?
Okay.
Mwenye shida ridhaa yake inadaiwa na yeye kwanza. Ndugu mtazamaji, hakuna situation ambayo ni mwisho kwa maisha yako. Tumesema hapa takribani miaka 65 hadi 95 ndio mtu anaishi kwa kizazi cha sasa. Sasa hivi tumeimprove, kwani watu wengi ni irresponsible. Watu wengi hawaface mambo mengi, kwa hiyo tunaenda hadi 95 hivyo ukiwa na nguvu. Sasa pima connections.
Mm.
Connections za neuron moja ni trilioni 3.
Mm. Trillion.
Maanake tunavyoishi, uwezo tulio nao ni mkubwa kuliko muda wa kuishi dunia hii. Inabidi muda ule usomeke ipasavyo. Kila mwanadamu umeitwa kuweka maisha yako sawa. Umezaliwa kutegemewa. Alright? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo ni shida kwako, yanadai wewe kunyenyekea, kufunguka ili ufunguliwe. Sasa wewe unaona kuna mtu kwa mfano amekata tamaa na maisha, ni shida hiyo. Na miongoni wa hali wenye shida sio wale wanaoomba pesa mtaani tu, wamekaa kwenye maofisi AC safi, ana gari ya kifahari, ana nyumba ya maana, mtaani mnamuona yuko sawa, lakini mwenye shida ni yule ambaye kila akijitazama kwenye kioo ana raha na yeye mwenyewe,
Mm.
ni shida tayari.
Mm. Pamoja tunamwona na kila kitu nje.
Njia pekee ya kumsaidia mwenye shida ni unyenyekevu wake,
Yeye binafsi.
kwa sababu ridhaa kwake haipatikani,
Do.
ishakuwa kama virus, ni psychological disorder.
Mm. Mm.
Ukimpa hichi kinakwenda kule, anahitaji kingine.
Mm. Yeah, true.
Mtu akiwa psychopathic ama sociopath, unamridhisha kwa lipi?
Hawezi kukuelewa.
Ubinadamu ule hauko tena kwake. Ndugu mtazamaji, ni muhimu hasa wenye shida, lakini una mahusiano, una mume, una mke, alafu una shida, funguka.
Mm.
Kama utaki siri zako ziende mbali, mfungukie mwenzako in the open.
Mm. Mm. Mm.
Washauri pia wapo, tupo. Funguka, unyenyekevu ule, ishi angalau muda mchache ulio nayo ya kuishi katika dunia hii, ufurahie siku hizo.
Eleza. Mm.
You see that? So katika kuishi kwetu ni vital, ni key kukumbuka every now and then kwamba maskini anasaidika, kwani yuko tayari kusaidiwa. Ndio tofauti unaoweza kupata. Lakini mwenye shida hasaidiki, Hajawa tayari kusaidika hadi yeye ajisaidie mwenyewe, ndipo atakapovuka sasa hatua ya kufikia hali ya kuwa satisfactory, kutengeneza uwezekano wa ridhaa.
Hapo kwenye ridhaa.
Ndipo hapo unapoona ndoa zinazowekewa vikao hazifanikiwi, kwa sababu wana shida tayari.
Wao wawili.
Sisakizie shetani, mlianzaje mkaanza kuongea kabisa hapi mmezaa pia. Tusidanganyane ndugu.
Si tunatafuta suluhu kwa hao watu wengine watusaidie.
No, ukiwa unatafuta suluhu alafu inabidi hujui suluhu gani unaotafuta, manake nia itakuwa imeisha kosekana hapo. Maskini ana nia ya kutoka pale alipo.
Kwa sababu anajua nini anataka.
Yeah.
Mwenye shida hajui nini anataka.
Mwenye shida tunaweza tukamlinganisha na umaskini, sio maskini,
Ni laana.
ni balaa hiyo. Kwa hiyo utakuta watu wawili, haujaiona hiyo, mnaweka mume na mke mfanye kikao. Mimi sipendeleagi hiyo sana. Ndoa ni mahusiano ya hisia. Inabidi watu wawili walivyoanza walianza kwa hisia. Hutakiwi kudictate hisia. Inabidi iemanate kwa mtu mwenyewe. Kwa hiyo inabidi kushauri mmoja, right? Aweke sawa ndoa yake, au mwingine, wote wawili waweke wenyewe sawa. Kwa weka kikao hivyo anze kwenye shida. Nakuaga balaa. Washauri walifundishwa kufanya hivyo, counselors, lakini sisi kwa level yetu kama psychotherapist, analyst, nimetengeneza mfumo wa kwangu mimi.
Kwamba kila mtu akae pembeni.
Unaongea naye kwa sababu kila mmoja tu anaweza kaweka mahusiano sawa.
Wow.
Yeah, wakikubali kuongea na wewe wote wawili, basi ongea na kila mmoja kwa wakati wake, watekeleze wao kama wao, badala ya kuweka kama mahakama.
Well and good.
Wenye shida wao wenyewe, utakuta huyu amesha cheat, ashatoka nje ya ndoa, huyu naye ashatoka, lakini hawajui.
Na huyu
Sasa mmoja ndio amegundua ya mwenzake,
anamshindilia mwenzake.
anapambana hapo, kumbe na yeye yuko kama yeye, kama wale waliokuja na mawe kumpiga huyo aliyefumaniwa mbele ya Yesu, wakamleta pale wampige mawe, kumbe wote na kesi hiyo moja hajulikani tu,
Sema kajificha.
Kajificha.
amejificha. Yeah. So lakini deep inside anajua, ila anapoleta tetesi ajihesabii dhambi yeye, hadi aulizwe kama wewe una dhambi piga jiwe.
Anajua.
Ukipiga jiwe na wewe una dhambi utakufa. Ndugu mtazamaji, kitanda usichokilalia.
Juu kunguni wako.
Aha. Watu wa mahusiano ni shida. Ni shida, dawa yake ni kutokuitafutia suluhu. Time itaweka sawa. Au be humble enough kuomba mwongozo, kuelekezwa namna ya kudeal. Mwenye shida hadi anyenyekee ndio anaweza kapona.
Na hapo kwenye kunyenyekea mpaka ajijue.
Sasa misaada yote unaoleta, ndugu naye tutazama, unakumbuka ndoa yako ile ulishauriwa mara ngapi? Unakumbuka rafiki yako yule ndoa yake ilivyokuwa na matatizo ulimshauri mara ngapi? Shida zake aliimprove kiasi gani? Wachache kati ya 10 mmoja anaweza kapona.
Yaani kwenye kuimprove hapo dokta, hapo ni balaa.
Yeah. Ni balaa hiyo.
Hey. Hiyo sio kwa mwanaume, sio kwa mwanamke. Hatari sana.
You see? Sasa now think about it. Utakuta mwenye shida hasaidiki kwa sababu yeye mwenyewe ni tatizo. Maskini yeye sio tatizo, amepungukiwa na vitendea kazi.
Anajijua. Ukimwezesha
Mwenye umaskini yeye ni tatizo. Are you getting that?
Yeah.
mwenye umaskini
Yeah.
Yeah.
yeye ni tatizo.
Lakini maskini yeye sio
Sio
Hiyo sio
tatizo.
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 Ndio maana ukimpa umemkopesha Muumba,
Yeah, true.
kwa sababu utakuwa sehemu ya jibu kwa maisha yake.
Kwake. Yes.
Lakini mwenye shida, mwenye umaskini, hadi yeye anyenyekee. Ndio maana maandiko yanasema haja zenu zijulikane na Mungu. You see that? Ni humility.
Ni unyenyekevu. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Unyenyekevu na nyenyekevu
Tumeshaiongelea hapa mara nyingi.
sana tu.
Wenye shida wanashindwa kucomply kwa protocol hiyo.
Sasa ikiwa mwenye shida ni mmoja, huyu mwingine hapo unamsaidiaje huyu?
Sijapata swali vizuri.
Kwenye engo ya mahusiano, si ndio?
Enge yoyote, hata kazini, enge yoyote.
Au engo yoyote, hata yani mmoja akiwa yeye ndo mwenye shida, alafu mwingine yeye ana ile hali ya umaskini, kana kwamba amekosa tu vitu ambavyo vinaweza vikamvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hao watu wawili wote wapo katika mazingira ya sehemu moja, wanashirikiana, maisha yao yanategemeana. Unawasaidiaje?
Formula ni hiyo hiyo tu. Yule mwenye shida inabidi anyenyekee ili atoke.
Kwa bado ni binafsi.
Maisha ni binafsi, hata mkiwa kwenye mahusiano kila mmoja na maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Hata kwenye ndoa mnalala kitanda kimoja, kila mmoja na ndoto zake.
Mm. Mm.
Alright?
Mm.
Kwa hiyo mwenye shida anyenyekee.
Mm.
Akinyenyekea atapata picha
Mm.
Dokta, mimi ni Mura. Kabila letu halituruhusu kunyenyekea. Kuna makabila yako hapa nyumbani hayaruhusu kunyenyekea ya kiume.
tamaduni.
Tamaduni.
Sasa angalia matokeo, mwisho wao wanaishia wapi? Maisha sio satisfactory. Tumesema tuna muda mchache. Ndugu mtazamaji, miaka 65 hadi 95 ni chache. Tunaongelea nguvu, unajisikia kwamba uko mtu, unaona, unaweza ukaongea. Kuna watu wana miaka 95 anaona, anaongea. Kama una amani, kigezo kipengele hicho hapo. Ukiwa na amani, cells ya cell moja ama tuseme yani neuron moja na connection trillion 3. Muda wako wa kuishi una connections chache. Uwezo wako ni mkubwa. Usisubiri eti mbinguni sijui vipi. Hapa tunajua inabidi uishi kwa amani, kwa furaha. Inabidi uwe na raha, ufurahie maisha yale uliyopewa, badala ya kukaa kuanza kudeal na mapito yako, kudeal na mambo ambayo yalivurugika. Tamaduni, think about it. Yani unasema mtu kwa sababu sisi haturuhusiwi kunyenyekea.
Yani kuna makabila
It's okay. Maisha yao yakoje?
yani mwanamke hana thamani mbele ya mwanaume.
Unaongelea mahusiano ama mtu wenyewe?
Hapo hapo kuna mahusiano, yani wao wako hivyo yani. Kama ulivyosema hapo, mmoja inabidi anyenyekee.
No, tunapoongelea hapa kuna confusion nyingine. Leo tunafua kana kuna ajibu, hatujaenda sana.
Mm.
Kuna confusion nyingine wanaposema mume mpende mke, mke umnyenyekee mume. Alright?
Mm.
Uweze ukamnyenyekea mtu ambaye umpendi,
Huo ni ukweli.
na uweze ukampenda mtu ambaye umnyenyekei.
True. It is true.
Ni details tu, zisikudanganye kwamba mwanaume inabidi mimi nikupende, wewe inabidi unyenyekee. Kuna tofauti kati ya kunyenyekea na kunyenyekezwa. Anayenyenyekezwa ni mtumwa.
Mm. Kashurutishwa.
Yeah, kashurutishwa. Uweze ukawa na mwanamke ambaye amenyenyekezwa alafu mwanaume unafanikiwa. Ukitembea naye unalaaniwa, anayenyenyekezwa. Anakuachia umeme hasi. Ndio tunaona watu wengi anaishia kwenye mabaa. Ukiangalia nyumbani ana mke ambaye yeye amnyenyekeza. Unyenyekevu ni ridhaa, inabidi mtu adhamirie mwenyewe kunyenyekea. Mafundisho kama haya AI haitakuletea, sahau kabisa. Kwa sababu hiyo AI inakoelekea hadi aliens wataingia hapo.
Mm.
Waumini wanaita mapepo, lakini ni aliens, kwa sababu wanaoendesha ni binadamu, wana link na universe, wanavyo connect watatengeneza biological weapons, nuclear weapons. Itakuwa balaa, Armageddon nafuu kwa dunia yetu tunakoelekea. Lakini masomo kama haya AI haiwezi kutunga. Lengo lake kutadirisha wale ambao ni waasisi, wenye wa chini wabaki hapo hapo waendeshwe. Zingatia masomo kama haya. Mwenye kupenda amenyenyekea, mwenye kunyenyekea amependa.
Vice versa.
Hakuna tofauti pale, ni uwezo wa kila mmoja.
Kwa mkao, kwani mwanamke ni ardhi, atakiwi kuwa anga. Haimpunguzi ardhi kuwa ardhi. Na mpanzi kusimama kutembea juu ya ardhi haimuongezee ardhi zaidi ya ardhi, kwani hata mwili wake ni ardhi. Mwanaume ni kichwa, ni metaphor. Mwanamke ni mwili, kwani kichwa sio mwili. Unapoanza kutaja sehemu viungo vya mwili unaanzia wapi?
Kichwa.
Sasa ni katika role, katika details ndogo ndogo, na kwa ujinga wetu sisi binadamu tunadhani kichwa kiko juu zaidi ya mwili. Kichwa kinakwenda wapi pasipo na mwili? Picha ni identification, ni vision, ni sei. Ndio maana mwanamke yote anayeelewa anaelewa kwamba yeye hawezi kumbariki mtoto wake, baba yake anaweza kumbariki. Kinywa kiko hapa. Hata mama una wish inabidi itokee hapa. Baba ndio ana baraka ya mtoto wake. Wakina mama nini, wasichana ambao mmetarikiana na waume zenu, unamtamkia mtoto wako maneno vizuri kwa sababu unakaa naye. Endelea kujidanganya, utasoma namba. Huyo mtoto atakuasi wewe tu wa kwanza. Baba yake mlevi, irresponsible. Irresponsible, all right? Nuhu alikuwa amelewa, lakini alitoa laana hadi leo Afrika tuko kama tulivyo.
Ni laana
Hizo ni cosmic laws, ni universal laws. Hatuseme hivi kwa sababu sisi ni kina baba. No, God forbid. Hiyo ni fact. Baba ana uwezo wa kubariki mtoto wake. Rebeka alifanya mbinu kwa sababu Mungu alimwambia Yakobo ndiye atatawala Esau. Baba anataka kumbariki Esau.
Esau.
Mama alijua hilo. Alichofanya, amesuka mpango amsogeze mtoto ambapo sauti inatoka kule kichwani. Mimi mama yako ni mikono tu, miguu naweza nika, na yeye ndio alimuelekeza aende kwa Laban kule kwao kwa kina Rebeka. Lakini sauti ya kumbariki Isaka. Katengeneza mbinu, wewe usihangaike, yule ameenda mapolini, wewe geuka tu uani hapa. Baraka haiwezi kuwa mbali, hapa hapa tu. Katengeneza msosi kama baba yake anavyopenda. Mama mwenyewe kamsukuma mtoto baba yake ambariki. Nini wa mama mlioachana na waume, kizazi cha sasa unalea watoto mwenyewe, ama watoto wewe unadhani una mamlaka ya kuwabariki? God forbid. Kinywa hakipo mwilini
Weka nukta dokta.
kweli.
Leo muda umekuwa mdogo.
Weka nukta dokta.
Kwa sababu ya kujibu maswali ya ndugu aliuliza kule, yani tunavurugika, lakini tupo hapa kwa ajili ya utumishi.
True.
Ndio maana tunajibu. Tunafunga ukurasa kwa kusema hivi: utumishi wako ni muhimu kwa utendaji. Endelea kutenda utumishi, sio kuigiza ama kuperform kwa ajili ya survival yako kama ilivyo dunia hii. Mwenyezi Muumba anaweza akalipa. Sisi tunakuja hapa kila Jumapili, hakuna mshahara wa binadamu wa kutuletea. Mungu anatulipa, tunaona. Tunaona baraka zake kuanzia afya aliyotujalia. Ametupunguzia gharama za kulazwa.
True.
Kwa hiyo tuna afya njema na Mungu anatubariki kwa njia nyingi mno. Hatuwezi kuhesabika miongoni mwa maskini. Tumebarikiwa, tuna rasilimali, wewe na wengine ambao hawajulikani na wewe. Wa kwanza na yeye mwenyewe Muumba. Kazi zozote zile ukifanya kwa utendaji utapata thawabu. Hata isipokulipa leo, baada ya muda utakumbukwa kama alivyokumbukwa Yusufu baada ya kusahaulika na watumishi wa Farao. Toa sadaka kwa matendo, kwa utendaji.
Mm. Mm.
Fanya hiyo sehemu ya kuishi kwako. Usisubiri mshahara mwisho wa mwezi kutoa zaka. Usifuatane na mazungumzo ya watu wanaosema zaka ni agano la kale, sasa hivi zaka hakuna. Agano la kale bado nasoma pia agano la kale. Hakuna sehemu walisema zaka ni agano la kale. Zaka haikuwa sheria, ilikuwa ufunuo. Wa kwanza Ibrahimu alifunuliwa kufanya hivyo, na malimbuko alianza Nuhu.
Mm.
Baada ya kupungukiwa na mifugo alichoma wanyama ambao hatuwaoni tena leo, kumshukuru Mungu.
Fanya hiyo zana kuwa mfumo wa kuishi kwako. Kila unapojihisi toa, usisubiri. Usahili ni pale ambapo una madai kwa utendaji wako. Uwe simplistic, usishindane, usiwadai wale uliowatendea mema warudishe. Usiwe na madai kwa nimewafanyia mengi hawajafanya. Be simplistic. Hatujasema uwe simple, rather simplistic na wewe mwenyewe. Simplicity iwe ndani mwako, na simamia vitengo hivyo vyema, utafadhaika na majira yatabadilika ipasavyo kwako. Kila utakapokwama sana, ukikuta magugu, utashangaa ndani ya magugu hapo kuna viazi. Tumefika mwisho kwa leo.
Asante.
Tuwapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Bariki viongozi na hekima kutuongoza kwa usawa mapenzi yako. Bariki Tanzania na Watanzania wote, moja kwa wote, wote kwa moja. Bariki kwa neema East Africa Community, Africa na ulimwengu wote ubarikiwe nawe, familia zote zibarikiwe nawe. Uwe nasi daima katika wito huu wa upendo, kupendana moja kwa wote, wote kwa moja. Bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana kubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Tutarejea punde.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua.